Unaje tukipumzika, maana tukotoka ni mbali.
Kase, sijiwezi mwenzako. Kase, nakupenda paka nauma. Michael, Michael, Kase, Kase, Michael, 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 nakupenda sana wewe Kase, Michael, Michael, Kase, Kase, Michael.
Na kama kuja tuwasikilize wageni. Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru kwa kutupa nafasi hii. Sisi kama alivyotangulia kusema mwenzetu, tumekuja hapa ni kazi moja tu ambayo tumekuja kuifanya. Yaani tumeongozana na huyu mdogo wangu huyu kuja kutoa posa. Kama mtaturuhusu tutoe, itabidi tu tutoe tuendelee na mambo mengine.
Posa? Jamani, hawa wanataka waanze kuchekesha.
Wana utani.
Posa ya nini?
Sasa mbona mnacheka kwamba wanafurahisha au?
Ni kitu ambacho tayari tumekuwa tunakikemea.
Wewe Kase, kwanza napaswa utulie sasa. Hili jambo hawa wageni umewaleta kwa ajili tuwasikilize. Sisi tuna ile ya kusema tukubali, uamuzi wa kukubali au kukataa. Sasa wewe unapokaa na kubishana na mzee, I make sense. Wewe msikilize mzee, atawakubalia ombi lao au atakataa. Vinginevyo sivyo.
Kwanza mimi ndio maana nataka niwaulize kwamba wanasema wameleta posa. Je, wamekuja wanaomba au wanaforce kuleta hiyo posa?
Sio lazima.
Maana ombi kuna kukubaliwa na kukataliwa.
na ukataliwa. Hey.
Ni hivi mzee wangu, sawa? Sisi tunapokuja hapa nyumbani sio kwamba tulikuwa tumepanga tu kuja sisi wenyewe kama wenyewe. Ni binti yenu, tulikuwa tumekubaliana tu vizuri, ndipo akaongea na kijana wangu hapa, akaamua kupanga ratiba wakiwa wote wawili na kupanga kwamba siku fulani mje, na ndio maana tumekuja hapa kuja kumaliza biashara. Kama tunaondoka tutoe, kama mtaturuhusu sawa.
Hivi eti wewe kijana, huyu binti hajawahi kuambia kwamba pale nyumbani hawakutaki? Hajawahi kuambia? Sasa wewe unafanya makosa. Inatakiwa umwambie kwamba pale nyumbani hawakutaki.
Sasa kwa nini msimtaki?
Na kwa nini unazidi kung'ang'ania? Hatumtaki kwa vigezo huyu kijana, ni kwa vigezo. Kitu cha kwanza, hebu muangalie muonekano jinsi alivyokaa. Yaani inamaanisha kabisa kwamba yeye ni jambazi. Wewe utaenda kwa majambazi wewe. Huyu anaonekana kabisa muonekano wa kijambazi. Yaani huyu kwa serikali wanatafuta mapanya road, hawawezi kumwacha, lazima wambebe wakamsweke ndani. Huyu hapa kwenye wahuni ni namba moja, anaonekana kama kweli kabisa kabisa kwamba ni yaani kifupi huyu kijana hatumtaki.
Lakini baba, unapofikia huko sio. Huyu ni kijana mzuri tu, sio kwamba ukimwona mtu kwa muonekano wake wa nje unafikiri na tabia yake halisi ndio ilivyo. Huyu ni kijana mzuri tu kama unavyomuona.
Wewe
Vipi, namuulizia Michael.
Ah, Michael ana wiki hajafika hapa.
Kwani?
Ah, bosi alikuwa anafuga sana, akaamua kwanza aondoke. Pengine atakuja.
Sasa nyumba zangu watamlisi tabia yake huyu.
Tabia gani kaka?
Kufuga fuga malasta sijui nini, sijui lapu hizo suruali za lapu wapi na wapi.
Sasa kwani rasta ina kasoro gani? Kwani hivi vina dalili gani? Vina kasoro gani?
Ndio hiyo kasoro sasa ambayo hatumtaki.
Haina shida, mimi ndio kwa nimefika hapa ni mzee jamaa rafiki yangu sana.
Ah, vipi una shida naye?
Eh, shida naye kidogo, nataka kuzungumza masuala fulani hivi ya kifamilia, maana ni mdogo wangu kabisa jamaa. Eh. Unaona piga piga kazi. Sasa pamoja sana.
Ngoja nitembee. Haina noma. Haina noma.
Wewe ni dada yangu kabisa. Lakini tangia umekuwa umefikia umri huo, ulishawahi uona wakati huo huo wanajitambulisha, wakati huo huo mtu analeta posa. Hivi kweli ni mila gani?
Sikasa amemleta kwa ajili ya kumpenda yeye.
Yaani utaratibu wa Kitanzania, ajitambulishe tumfahamu, na ndipo tumchunguze tabia yake kwamba huyu binti yetu anataka kuolewa na huyu kijana ambaye amejitambulisha leo hapa.
Eh?
Je, ana tabia gani? Anatoka wapi?
Ani wewe kaka, nimesha kusoma kabisa.
Anatoka kwenye familia gani?
Kwani huyu kijana huyu mwenye ana nini jamani?
Wewe si umemwangalia hapa hapa na kumjua hapa hapa.
Eh?
Samani,
Sisi wazazi tunatakiwa tumchunguze anatokea katika familia gani na tabia gani hiyo familia hivyo. Sasa wewe hapo hapo unatoa posa, hapo hapo unajitambulisha
samahani wazee wangu, niongee juu ya uthibitisho wa hili mnaloliongelea. Yaani muonekano wa mtu usije ukawafanya eti mkaona kwamba mtu yupo hivi ndio tabia yake ipo hivyo. Hapana, huyu mtu hayupo hivyo mnavyofikiri. Hebu fanyeni hivi, mturuhusu, mtupe hii nafasi tuone kama je, yupo hivyo au hayupo hivyo. Sije mkadharau mtu yupo hivi alafu
Oa. Yaani
Kijana, simama ni kuangalia vizuri. Labda sija kuangalia vizuri.
hakuna kumwangalia kama mwali huyu.
Simama.
Hatumtaki.
Lakini kaka, mbona una tabia
hivyo.
Lakini mbona mna
mbaya?
Hivyo shortcut hatumtaki huyu.
unyanyasaji jamani? Yaani je.
Anza kusimama kama sijui mwali wa Kizaramo analetwa. Sisi hatumtaki.
yaani
Kijana, kwa amri yangu simama ni kuangalia hata mimi tu. Ni shangazi yake na kaka.
Wewe umeshamuona shangazi tu.
Sasa huyu ana nini
Hafai.
tunaomba mturuhusu, yaani mturuhusu hata
jamani?
Hafai.
kidogo tu, hata mara moja.
Haya, mnaondoka.
Yawezekana hata hizi nguo ameazima tu.
Kweli je?
Ehe.
Je, mbona mnadharau?
Sasa kama sio dharau,
Unaona, ina maana alilipa pesa nusu kwa vinyozi, ndio maana wakamnyoa umu wakaacha nywele mpaka.
hapana jamani, hapana,
Alitoa nusu.
Jamani,
Unaona?
tusipigishane huko
jamani, atakuwa ni msanii huyu.
Au umeme ulikata wakati wanamnyoa nywele
jamani.
Atakuwa ni msanii.
si
Hivi nyinyi mlishawahi kuona wasanii?
Jamani, mtu wa hivi unaweza
Eh?
Wasanii wa wapi? Diamond huyu.
Ah, jamani.
Diamond huyu.
Si mwanzo sasa.
Mwanzo wa wapi? Hatumtaki. Oya, kiufupi hatumtaki.
Acheni dharau.
Kama vipi wanaweza wakaondoka.
tunaomba mtupe nafasi
Waondoke waende wapi kaka
Eh?
jamani, tufanye mambo yetu.
Jay? Mbona uko hivyo?
Haya, kaa kijana, kaa.
Waende wapi sasa?
Hawa jau tu hawa.
Haya, tuwape nafasi.
Nafasi gani sasa?
kujieleza
Wanasema na la kwao la kuongea.
Tumejieleza.
La kwenu lipi kwanza eh?
La kwetu si tutekeleze kitu ambacho kimetuleta hapa, ila ni ombi, sio amri, ni ombi tu.
Ndio.
Basi tuwasikilize.
Kama mtaturuhusu tufanye mipango iliyotuleta tuondoke, basi sawa.
Tuwasikilize.
Si kwa kweli hatuna muda wa kupoteza. Si, mi ngoja tu nitoe kilichonileta, kama mtakipokea kwa mikono miwili sawa. Poa, ngoja nitoe. Kwa kweli kiasi kichache hiki hapa tumekileta hicho hapa.
Kwa kweli hii ni balaa.
Hata kama mzee pesa ni sabuni ya roho, lakini kifupi hizi hela zitamletea nani dada yangu matatizo.
Yaani tumuingize kwenye shimo kwa ajili ya hii hela.
Matatizo gani kaka? Yaani wewe umeng'ang'ania tu kusema na sijui nini na nini. Hakuna tatizo lolote. Mimi si ndo namjua vizuri huyu.
Tunaangalia future baadaye kwa watoto.
Picha gani?
Pia maisha yako utaenda kuishi, tutakukabidhi huyu kijana, maisha yako yataenda kuwa mabaya. Wewe unajidai kwa sababu unakula humu bure, hujui kwa huyu kijana utaenda kula nini?
Mabaya. Hata kama maisha yakiwa mabaya. Yaani hata kama maisha yakiwa mabaya kaka, haijalishi.
Eh?
Ili mradi tu niishi kwa furaha na amani na upendo basi ndio ninachotaka.
Hatutaki bana. Oya, chukueni hela mzee.
Hii hela hamna, sichukui.
Unachukua hela?
Hii hela tuwarudishie waende nazo.
Mpenda hela
Baba.
Kwa sababu yani tunapenda ile, tungechukua kama tunapenda hela.
wakubwa.
Si tuzichukue sasa.
Tuzichukue.
Sisi tunachoangalia ni future baadaye. Binti yetu anaenda ni shimo hili.
Ataniletea jomba gani huyu?
Eti wajomba
Sio panya road hao wakina Pepe wakina nani huko.
oya, hebu fanyeni kwenda.
Naona hao ndio mnawachelewesha. Mzee.
Hebu wape waende.
Oya, oya jamaa.
Usifanye hivyo na wewe.
Kwenu, hebu nenda.
Vipi? Oya, inatakiwa shida nini?
Acha bwana usi.
Hebu acha hizo.
Hebu mtoe, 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 mtoe.
Ah, kaka.
Oya.
Je, acha unyanyasaji.
Riziki yako.
Nami nina moyo, usinisulubu. Nami nina moyo, maumivu kwa ndani. Nami nina moyo, sio mpaka nichechemee. Nami nina moyo.
Embu kaa kijana wangu.
Huyu kijana sitaki kumuona.
Shangazi, yani mimi nimechoka na maisha haya kila siku.
Mimi nimechanganyikiwa.
Naona siku zinavyozidi kwenda ndo mambo yanazidi kuwa mabaya kwangu.
Hututishi.
Maisha sio wazazi wangu shangazi.
Hapana, sio nzuri.
Labda baba na kaka nionyesheni familia yangu iliko, maana najua familia yangu haiwezi kukubaliana na vitu kama
Usitutishie.
Kase, huyu ni baba yako na huyu ni kaka
hivi.
Wazazi kutoka wapi?
yako. Usione unaongea unafika mbali kwa ajili ya kuolewa.
Sasa kwa nini mzazi wangu anichagulie kitu ambacho sitaki mimi?
Hapana.
Kwa nini asisikilize maamuzi yangu?
Hapana, haya yote yataisha. Haya yote yataisha.
Wewe tutulia.
Usiwe unaongea hivyo.
Mimi ni baba yako, nitazidi kuwa baba yako.
Jamani.
Riziki yangu, mama, riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Riziki yangu, nitaipata wapi riziki yangu? Mama, riziki yangu.
Ndio hivyo. Sawa kina Michael. Michael itakuja ni mkanyage, utakuja uamini.
Odi.
Afadhali wageni wetu wamekuja.
Karibu, karibu, karibu.
Oya.
Asante, asante. Ah, kama kawa.
Karibu sana.
Huu ndio ugeni ambao tulikuwa tunausubiria. Karibuni sana.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Karibu, karibu, karibu mwamba. Karibuni sana wageni. Unaweza kukaa hata hapo mshikaji.
Karibuni sana jamani. Jisikieni huru kabisa.
Asante mzee.
Asante sana.
Hapa ndo kwa mzee Juma.
Ndio, ndio mzee.
Kuweni huru kabisa.
Asante mzee.
Wewe unaenda wapi sasa?
Embu kaa. Wewe unaenda wapi wewe?
Wewe ndo muhusika, hiki ndo kikao ambacho wewe ni muhusika sasa. Tena nilikuwa nategemea kama usingekuwepo tungekuja kukosana.
Sana sana. Karibuni sana jamani.
Asante mzee.
Sasa dada, hawa ndo wageni ambao nilikuitia kwamba njoo kuna wageni, wageni wenyewe ndo hawa. Wageni wangu, huyu ni dada yangu ambaye ni shangazi wa huyu binti.
Ndio.
Binti anaweza kumuita shangazi.
Ndio, ndio mzee.
Kwa hiyo dada, kama nilivyowatambulisheni hawa watu, jamani karibuni sana.
Asante, asante.
Jisikieni huru.
Asante sana.
Asante mzee.
Hapa niyo nyumbani hapa kwa mzee Juma.
Ndiyo, ndio.
Karibu.
Asante, asante mzee.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Hawa ni wageni ambao wamenipa taarifa kwamba wanakuja kutoa posa kwa ajili ya binti yetu.
Kwa kazi.
Kwa kasi. Kwa hiyo ndio maana wamekuja na ndio ugeni ambao tulikuwa tunausubiria. Kwa hiyo wanapaswa kukaribishwa.
Okay, poa. Basi Kase kaa basi. Sawa dada. Kaa, hawa ndo wageni ambao tulikuwa tunawangoja. Unajua tena. Kaa basi.
Kase kaa.
Shangazi mwambie basi ake.
Endeleeni tu na mazungumzo baba.
Msikize basi shangazi yako maana wewe ndo unamsikia.
Kaa kidogo Kase.
Shangazi, hapa tu panatosha, panatosha.
Haya.
Okay, karibuni sana wageni wetu.
Asante, asante. Asante, asante.
Karibuni. Mimi ndo kaka yake na huyu Kase.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nikitoka yeye ndo anafuata.
Ndio, ndio.
Karibuni.
Asante, asante.
Asante. Tuendelee na mazungumzo yetu.
Asante, asante.
Asante, karibuni.
Nafikiri sisi sio wageni sana. Mimi kwa jina naitwa Freddy. Basi ndio hivyo sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuja kutoa kosi kwa kijana wetu ambaye tunamwakilisha kama ndugu yetu.
Okay.
Natokea wapi?
Natokea kitongoji cha Kambiala.
Sawa.
Ndio, ndio.
Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante.
Asante. Shangazi, hao ndo wageni ambao sasa moyo wangu ulikuwa unawataka.
Ndiyo.
Sasa bwana Freddy, na najua umekuja na wewe, mimi nitegemea utakuja na bwana shemeji.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa
Kweli kabisa. Sababu bwana shemeji yako amepata dharura, amefuata mzigo kwenda kuchukua mzigo huko.
ndio.
Kwa si vema kwacha sisi tuje si wenyewe, tuje tuwakilishe kama kawaida.
Ni kweli.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Huyu hapa kama mnavyomuona ndio ni mskoti.
Ndio.
Nafikiri huko atatambulisha kwa majina yake, mtamfahamu kama ni nani.
Ndio.
Ndio, ndio.
Karibu mgeni.
Okay, poa.
Asante sana.
Msikilize basi.
Karibu sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Steve. Nimetokea kitongoji ambacho mwenzangu ametokea Kambiala.
Ndio.
Ya, nimewakilisha kwa niaba ya ndugu yetu ambaye ni Bwana James.
Na maana wewe ndugu yake, kaka yake au?
Mimi ndo kaka yake.
Okay. Sawa.
Karibu sana shemeji.
Nashukuru sana.
Asante, karibu sana.
Asante.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana, tunashukuru.
Karibu.
Asante, asante.
Msikieni huyu jamaa.
Asante sana, tunashukuru.
Asante mzee.
Kwa hiyo hii ndio heshima ambayo tunahitaji.
Ndio hii sasa. Na hizi ndo mila.
Sawa mzee. Kwa hiyo shangazi, usikurupuke tu kumsaidia Kase, hajui ambacho tunamtengenezea katika maisha yetu.
Ndo hapo.
Tuwasikilize wageni.
Tuwasikilize.
Okay. Ndiyo mzee wetu.
Ndio.
Nafikiri tulipoishia tuendelee pale pale.
Sawa sawa.
Sisi baada ya mchakato tumeleta posta kwa ajili ya kuja kuposta. Hivyo hatuna mambo mengi sana. Posta hii hapa kama kawaida yetu tuhakikishe tu mzigo. Mzigo ni hapa.
Hii ndo sasa hela hii.
Tusamee sana. Ndio. Maana ilikuwa inatakiwa kijana awepo, lakini aliniomba kwa niaba kwamba kakangu, naomba umsindikize ndugu yetu pale ambapo kwenda kufikia hitimisho fulani.
Yeah.
Kwa hiyo tuna amani kuwa mapokezi yenu mliotupokea tunashukuru sana.
Asante sana.
Japo naona kidogo shangazi ni kama hajafurahi shangazi. Na amani.
Atacheka baadaye.
Dadangu mimi.
Atacheka.
Wala ana shida kabisa.
Atacheka.
Yaani Hawana shida hao, wala msimwangalie jamani.
Hana shida.
Kabisa.
Hamna shida.
Hamna shida.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Karibuni tena jamani.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Naona tuna mengi. Tuage si tuondoke.
Haina shida, haina shida.
Asante, asante.
Karibuni.
Asante. Hiki ni kifaa.
Umekiona?
Nimekiona.
Kijana na kifaa.
Kweli mdogo wangu ameupoa.
Umekiona? Kipo vizuri, ni hatari.
Ya, ameupoa.
Umeona eh?
Kwa kweli ameupoa.
Mabosi.
Au ubarikiwe sana.
Vizuri.
Ni kweli ameupoa.
Bosi tutoe kitu baya.
Ah, Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hela zetu zinafanya kazi. Umeona?
Producer Tag on the track.
Bright Swagger. Penzi langu msiba, nabaki nalialia tu. Ungekwepo karibu, ungenionea huruma. We ni gaidi wa moyo wangu, maumivu ronipa sio saizi yangu. Kiasi gani nilipenda kweli, kwa wazazi nikaenda, kumbe mwenzangu linchora. Kiasi gani nilisaka pei ili nimpe atulie, kumbe mwenzangu alinchoka. Iki kina lichozamia na hisi sitopona, maana sioni mashua ya kuja kuniokoa. Mi sina gari, mi sina pesa, na sio wakishua, ndo maana ukatema. Mi sina gari, mi sina pesa, na sio wakishua, ndo maana ukatema. Nitasahau, nitasahau maumivu, nitasahau, nitasahau, yeah, nitasahau, nitasahau maumivu, nitasahau, nitasahau, yeah, nitasahau.
Kwa karanga za kuonjeshwa, ona sasa umeali. Yeah. Lengo lako la kuniumiza limefanikiwa. Leo mimi nakupa tuzo ya machozi yangu. Lofa, sasa rofa mimi naogopa, nishachoka mimi. Mi sina gari, mi sina pesa, na sio wakishua, ndo maana ukatema. Mi sina gari, mi sina pesa, na sio wakishua, ndo maana ukatema. Nitasahau, nitasahau maumivu, nitasahau, nitasahau.